فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, mimi nafanya biashara na makampuni ya Kiyahudi katika biashara za chakula na madawa. Je, ni haramu kufanya hivyo? Jawabu ya wenye ilmu, ikiwa Mayahudi hao wapo katika dola ya Israel au ni wale ambao wanaunga mkono dola hiyo, basi itakuwa ni kuwasaidia maadui wa Waislamu, kwa sababu wao wameitawalia nchi ya Waislamu na inajulikana uovu wanaofanya huko katika kuwaua Waislamu na katika kuwanyang'anya mali zao na ardhi zao kwa ajili ya kupanua dola yao iliyokuwa si ya kihalali. Kwa hivyo kushirikiana nao katika biashara ni kuzidi kuwapa nguvu na watazidi wao kuupiga vita Waislamu wakiwa wanaendelea kupata nguvu. Lakini kama watawagomea Waislamu, hawatoshirikiana nao kabisa katika biashara wala mengineyo ambayo yanawaletea maslahi wao, basi itakuwa ni kudhoofisha ule uadui wao. Kwa hivyo wapo na Mayahudi katika baadhi ya nchi nyinginezo ambao hawawafiki kabisa dola ya Kiyahudi iliyowekwa kiuharamu katika nchi ya Palestine. Kwa mfano katika nchi ya Morocco, nchi ya Tunisia na kwingineko wako Mayahudi, nadhani hata Yemen, ambao wanaishi na Waislamu kwa salama na amani na kwa wema na ihsani, na wala hawaitambui dola ya Kiyahudi iliyoko Palestine. Kwa hivyo wale waliokuwa wameishi na wema kwa wema na ihsani na Waislamu, ikiwa huko waliko wana biashara, watu wanaweza kununua kwao, wanaweza kuwauzia, wanaweza hata kushirikiana nao katika biashara, hilo halikatazwi hata ikiwa wao si Waislamu. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Surat Al-Mumtahina, la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid dini, Mwenyezi Mungu hakukatazeni kwa wale ambao hawakupigeni vita katika dini, walam yukhrijukum min diyarikum, wala hawakukutoweni majumbani mwenu, yani katika majumba yenu, katika ardhi zenu, an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakukatazeni kuwafanyia hao wema na kuwafanyia uadilifu, Mwenyezi Mungu anawapenda walio waadilifu. Innama yanhakumullahu anil ladhina qataluukum fid dini, innama yanhakumullahu anil ladhina qataluukum fid dini, anaokukatazeni Mwenyezi Mungu kuwafanyia hayo ni wale waliokupigeni vita katika dini, wa akhrajukum min diyarikum, na wakakutoweni majumbani mwenu au katika ardhi zenu. Na hili ndio wanalolifanya Mayahudi walioko Palestini, wanawatoa wa Palestini katika majumba yao, katika ardhi zao, wanazichukua wao, wanaipanua dola yao. Wadhaharu ala ikhrajikum, na wale ambao wamesaidia katika kukutoweni nyinyi katika majumba yenu na ardhi zenu, wale wanaowasaidia vile vile. Anakukatazeni Mwenyezi Mungu antawalluhum, msiwafanye marafiki. Anakukatazeni kuwafanya hao marafiki na mkashirikiana nao kwa karibu. Waman yatawallahum faulaika humu dhalimun, na atakayofanya hao marafiki basi hao ndio madhalim. Kwa hivyo hawa waliokuwa maadui wa Uislamu na Waislamu ndio tumekatazwa sisi kushirikiana nao na kusaidiana nao na kuwa na maingiliano nao, ikiwa ya kibiashara na mengineyo, kwa sababu wao ni watu wa vita dhidi ya Uislamu. Ama waliokuwa hawaungi mkono hao wala hawashiriki katika hayo na wako mbali na wao, basi wao hapana neno kushirikiana nao na kuwafanyia wema kama wao wanavyofanyia wema Waislamu. Wallahu aalam.